Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kimetaka mchakato wa kupata katiba mpya na kupata tume huru ya uchaguzi viende kwa wakati mmoja kutokana na michakato hiyo kutegemeana katika masuala wanayopigania ya uchaguzi huru nchini Tanzania. Akizungumza na wanahabari, makamu mwenyekiti wa TCD Profesa Ibrahim Lipumba amewakosoa wale wanaopigania sana mchakato wa katiba mpya, akidai kuwa mchakato huo hauwezi kukamilishwa katika kipindi cha mwaka mmoja na kwamba wengi wanaotumia hoja hiyo wanataka hoja za kisiasa.
Mchakato wa kupata katiba mpya uanze hivi sasa, lakini hauwezi ukakamilika ndani ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ukisema kwamba tuache swala zima la kupata tume huru mpaka mchakato wa katiba utakapokamilika, maana yake unahitaji nchi iingie katika vurugu, kwa sababu utafika wakati wa uchaguzi katiba mpya haijapatikana, na ili katiba mpya iweze kupatikana ni lazima ipigiwe kura na wananchi. Sasa utaipigiaje kura katiba inayopendekezwa au katiba mpya bila kuwa na tume huru ya uchaguzi? Kwa hiyo wakati mwingine watu wanazungumza haya kupata pointi za kisiasa, lakini ukweli ni kwamba ni lazima mchakato huu uende kwa pamoja.
Lipumba ambaye amezindua jukwaa la majadiliano wilaya ya Ilala kwa lengo la kuunganisha viongozi wa vyama vya siasa katika wilaya hiyo kwa ajili ya mijadala ya pamoja katika kuunda mshikamano. Pamoja na hayo, amewataka viongozi wa vyama vya siasa kushirikiana ili waweze kujenga mazingira mazuri ya kufanya siasa zenye tija na siasa za kushindana kwa hoja.
Kwa hiyo mimi nikuja leo hapa kuweza kuzindua jukwaa la majadiliano la wilaya ya Ilala. Lengo lake ni kwamba vyama vyetu viweze kushirikiana demokrasia, kuweza kubadilishana mawazo namna gani ya kuendeleza demokrasia na namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zetu za kisiasa tunazifanya kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, kuwepo na amani. Lakini pia katika mjadala wetu tumesisitiza kwamba yale mambo ya msingi na hasa kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ni muhimu sana ili tuweze kuwa na amani endelevu.
Jukwaa hilo hivi sasa limeonekana ni kama limefufuka kutokana na ukimya wake wa muda mrefu kutokana na kukosekana kwa ruzuku kutoka serikalini ambayo ilisitishwa na mamlaka.
Kipindi cha 2016 mpaka 2021 tulikuwa tuna matatizo kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tukipata ruzuku ya serikali kuweza kuendesha shughuli za TCD. Ruzuku hiyo ikawa haipatikani. Kwa hiyo palikuwa na vitu vichache ambavyo kama TCD tuliendelea kuvitekeleza. Lakini baada ya mabadiliko yaliyotokea katika uongozi wa nchi hivi sasa tumekuwa tuna shughuli za TCD tunazifanya.
Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD ni taasisi isiyo ya kiserikali wala kidini ambayo wanachama wake ni vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni, kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar na madiwani wasiopungua watatu. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.